Hizo ni picha za kuwasili hapa jijini Dar es Salaam kwa Rais Jakaya Kikwete akitokea kule Dodoma, ambako hii leo amechukua fomu za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu 7 wa familia moja wameteketea kwa moto na mwingine mmoja amejeruhiwa vibaya baada ya nyumba waliokuwa wakiishi katika eneo la Soweto mjini Mbeya kuungua moto usiku wa kuamkia leo.
Moto huo umetokea usiku wa manane wakati wanafamilia hao wakiwa wamelala ndani ya nyumba hiyo, ambapo wanawake watano na mtoto mmoja wa kiume wamefariki dunia baada ya kuungua vibaya na kukosa hewa kutokana na moshi mzito uliotanda katika nyumba hiyo. Mwandishi wetu Nico Mwaibale aliyeko eneo la tukio anasimulia zaidi.
Nipo katika eneo la tukio ambapo nyumba hii imeteketea kwa moto. Kwa hiyo ndio ikabidi wananchi tuamke. Sasa kuamka ndio tumekuta nani? Tumekuta moshi, nyumba inaanza kuwaka na watu wanapiga kelele ndani.
Hapo nalinda nashangaa moto umelipuka juu ghafla. Basi mimi nakuja hapa kwa kweli nimepiga kelele, nilikuwa peke yangu. Nilianzia huku kwa mama huyu. Ikabidi nimtoe mtoto mwenye mwaka mmoja. Naona hapa mwaka jamani.
Hapa tu tulikuwa kama kuna mwizi hivi. Nilikuwa napiga filimbi kama kuna mwizi. Kama kuna mwizi. Tunafika hapa tunakuta moto umekolea juu ya bati.
Tukachukua ndoo za maji, mchanga, tukawa tunazima. Baadaye kidogo tukapiga simu polisi, polisi ikaja, fire ikaja, ndio kaanza kutusaidia kuzima moto.
Taarifa na askari nani polisi kwamba maeneo ya Soweto kuna nyumba inaungua moto. Tukaja hapa tunaanza kuzima moto na tumefanikiwa kumaliza kuzima moto.
Takaja kwa muda ambao unatakiwa kabisa. Sasa tupiga maji ndoo, baadhi ya ndoo kiasi tu fire kama ameshaingia.
Nipo katika hospitali ya rufaa ya Mbeya ambapo daktari wa zamu ametuthibitishia kuwa watu waliokufa katika ajali ya moto wako 6 na wengine wawili ni majeruhi na hali zao mmoja si ya kuridhisha.
Tumepokea marehemu 6, wanawake 5 na mwanaume mmoja ambaye ni mtoto. Tumepokea jumla ya majeruhi wawili ambao bado wako hai. Yupo mzee mmoja ambaye ameungua kwa kiasi kikubwa na mwingine ameungua sehemu ndogo tu.
Kutoka eneo la tukio hapa Soweto jijini Mbeya, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC1.
Sakata la familia ya Yesaya Manyenta kubomolewa nyumba yao ya kuishi na kisha kuamriwa na Baraza la Ardhi la Wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya kuondoka katika eneo walilomiliki tangu mwaka 1960 limeibua hisia mpya na kuitupia serikali lawama kwa kushindwa kutekeleza dhana ya utawala bora.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Mama Tupokingwe Manyenta ambaye ni mke wa Yesaya Manyenta wa familia iliyobomolewa nyumba ametoa shutuma nzito dhidi ya serikali ya kijiji cha Ilenge. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Hosia Cheo.
Zikiwa zimepita siku tatu tangu kuripoti habari hii, kwa mara nyingine nimefanikiwa kurudi kijijini hapa, safari hii ukiwepo uongozi wa serikali ya kijiji na kutaka kujua ni hatua gani zimechukuliwa kunusuru tatizo hili. Mwenyekiti wa kijiji hicho cha Ilenge Bwana Mikael Kajuni anathibitisha kuwa mmiliki halali wa eneo hili ni Fabian Mwafenga.
Mimi nasema kwamba ambaye sasa amepewa shamba na serikali ni mwenye haki. Mwafenga yeye ni mtu wa kwanza ameingia hapa mwaka 58.
Kauli hiyo imekuwa kama chumvi kwenye kidonda kipya kufuatia mama aliyebomolewa nyumba yake kuangua kilio mbele ya mwenyekiti wa kijiji hicho huku akitoa shutuma kali.
Wanaogopa mimi nitasaidiwa na nini kama sio vyombo? Niende wapi na watoto? Niende wapi na watoto? Mume wangu anaumwa yuko hospitalini, mimi nimebaki na watoto nanyeshewa na mvua. Masikini sina fedha, sina kitu chochote, mnyonge mimi, nitaenda wapi? Vyombo vya dola, serikali nisaidie, ambayo nasema serikali ya Kikwete ni uhuru huu ambao mimi masikini ni uhuru huu, ni uhuru huu, ni amani kweli. Nashangaa kitongoji akinithibitishia, nashangaa.
Baada ya hali hii, majirani nao wameamua kueleza wanayoyafahamu juu ya uhalali wa umiliki wa eneo hili lililozua utata na kusababisha hali ya amani kutoweka kijijini hapa.
Nasema hivi, pale ni mahali pa Manyeta.
Manyeta aliingia kwenye nafasi ile ambayo ilikuwa ya mtu mwingine. Fabiani alikuwepo muda mrefu kutoka kule, na tuligawa sehemu mpaka huku ilikuisha. Tukashangaa tena yanarudia yale yale.
Sikujua mimi,
Kutoka hapa Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.
sikujua kwamba
Mzimu wa kesi umeendelea kumwandama mwenyekiti wa chama cha Democratic Mchungaji Christopher Mtikila, ambapo hii leo amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na kesi nyingine mpya ya uchochezi dhidi ya serikali.
Upande wa mashtaka umedai kwamba kati ya Novemba mosi mwaka jana na Aprili 17 mwaka huu, Mtikila alikutwa akimiliki na kusambaza nyaraka zenye maandishi ya uchochezi zilizokuwa zimeandikwa Kikwete kuangamiza kabisa Ukristo kinyume cha sheria.
Mtikila anakabiliwa na kesi nyingine ya uchochezi kwa kumuita Rais Jakaya Kikwete ni gaidi na kwamba ahadi zake hazitekelezeki. Kesi inayoendelea pia katika mahakama ya Kisutu ambapo waandishi wa habari wanne ni miongoni mwa mashahidi 10 wa upande wa serikali katika kesi hiyo.
Katika hatua nyingine, afisa ardhi wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, Magesa Magesa leo amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka ya kugushi nyaraka na udanganyifu kinyume cha sheria.
Mbele ya hakimu mkazi Gabriel Mirumbe, ilidaiwa na mwendesha mashtaka wa serikali Martha Misonge kwamba mtuhumiwa huyo aligushi dokezo la kumbukumbu za hati ya kiwanja namba 1274 mkwaju 1275, akionyesha kwamba mkurugenzi wa manispaa hiyo Noel Komola Mahienya ameridhia kampuni ya Tanzania Building Arts Limited kumilikishwa kiwanda hicho ilichokuwa imekiomba katika eneo la Msasani.
Kesi hiyo itaendelea tena mahakamani hapo kesho, ambapo mahakama hiyo itahakiki uhalali wa hati ya kiwanja iliyowasilishwa na mtuhumiwa huyo kwa ajili ya dhamana, huku mtuhumiwa akitakiwa kuwa na wadhamini wawili wenye hati zenye mali zisizohamishika zenye thamani ya shilingi milioni 10 kila mmoja.
Katika hali isiyo ya kawaida, mkazi mmoja mjini Songea mkoani Ruvuma, Awetu Ajaba, amedai kutokewa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa zaidi ya miaka 10 sasa, ambapo humweleza masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na kumtaka akutane na Rais Jakaya Kikwete ili kuzungumza naye masuala yanayolihusu taifa.
Awetu amedai kuwa awali baba wa taifa alikuwa anamtokea kwenye ndoto, lakini kwa sasa anamuona uso kwa uso na kumtaka afikishe ujumbe serikalini, kama anavyosimulia mwandishi wetu Fatuma Matulanga kutoka Songea.
Nilipomuuliza Bi Awetu nia na madhumuni ya kufika ofisi za TBC Songea, alikuwa na haya ya kusema.
Makuu kwa jaji. Katika ujio wangu wa Radio Tanzania hii nimekuja kulitangaza ili swala ili Kikwete aweze kulitambua moja kwa moja, aweze kunisaidia, yani anichukue ili aweze kunioji niweze kumwelekeza yale anayohitaji baba wa taifa. Nitapata unafuu kwa sababu yeye anayemlenga, japo amejitokeza kwangu mimi, lakini anayemlenga ni rais. Ndio unafuu wangu mimi, kwa sababu pale atakapopatikana rais kuwepo sambamba na mimi, nitakapoweza kumwelekeza yale anayehitaji baba wa taifa, kwa maana hiyo mimi itakuwa unafuu, nimemtulia mwenzangu.
Bi Awetu anaeleza kwamba huu ni mwaka wa 10 sasa anatokewa na mzimu wa baba wa taifa na kudai kuwa ndugu alimtenga na kumuona kama hana akili nzuri, na baadaye anadai kuwa mzimu wa baba wa taifa ukamtafutia watu wawili ili wamsaidie kazi ambazo anamtuma.
Sababu shughuli anazozifanya yeye anaelekezwa na baba wa taifa, mzimu wa baba wa taifa anaelekezwa, bana, nataka ufanye kitu fulani, na kitu hiki kinatakiwa ufanye wewe na hao ndugu na wenzako hao. Sasa kitu kile kinacho kwa muda ule natakiwa kufanya kazi, mimi hata kama nikiwepo nyumbani kwangu, kitu kinachonisukuma kwenda nyumbani kwake sikijui. Na
Sisi tunafanya kazi kama hivyo anavyotutuma yeye mwenyewe, kutokana na mazindiko yake jinsi anavyotaka. Tunafanya, ila tunapata adhabu kubwa sana.
Na usipofanya?
Usipofanya wewe hapo hapatoshi, mpaka ufanye kazi hiyo ndipo akili yako itulie.
Amesema baba wa